Mungu ajibu kwa sababu ya maneno uliyo nayo, sababu ya uaminifu ulio nao. Mshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Halafu twende Petro ya kwanza 3 kifungu cha 4. Twende shapo aliyepaona sio uangalie.
Amina, nitasoma. Bali kuwe utu wa moyoni
Mtu unatakiwa uliokoka uwe na utu wa moyoni
usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
usioonekana kwa sababu ya mapambo ambayo
yasiyoharibika,
mapambo yasiyoharibika.
yaani roho ya upole na utulivu.
Mtu uliyeokoka uwe na roho ya upole na utulivu. Mtu uliyeokoka uwe mtulivu. Lemwakuba ndamene belanda kondolo. Kondoo unaijua. Usiwe kama mbuzi. Mbuzi Bwana sifiwe sana.
Amen.
Sitaka nitofautishe kati ya wanyama hao wawili, lakini mbuzi ni balaa. Hata ukiona mtu anaweza kachunga mbuzi 18 au 20 akarudi nazo salama, hazijaharibu kitu, huyo ni muongo. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kondoo ni mtaratibu, wala hawezi kukimbia kuharibu vitu vya watu, yeye ni kuangalia njia. Mshangilie sana Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Sizungumzii hivyo vitu viwili, lakini nikisema kuhusu kondoo na mbuzi mtaanza kucheka na hama nisiseme. Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Halafu watu wa thamani mbele za Mungu ni wanaotii neno la Bwana.
Amen.
Mungu anakupa thamani kubwa. Mungu anakupa uheshimike.
Amen.
Ukitaka uheshimike, heshimu neno la Bwana.
Amen.
Huwezi ukaheshimika na watu wa dunia hii, lakini ukiheshimika sana na Mungu ni fahari kubwa sana.
Amen.
Amen.
Paulo alisema watu wote walikuwa kinyume na mimi isipokuwa Bwana.
Amen.
Haitajalisha, heshimu neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Hata kama watu wote watapinga, hata kama watu wote hawatakataa, lakini neno la Bwana litasimama. Kweli ya Bwana huwa haibadilishwi.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 13 kifungu cha 3, Yesu aliwaambia ninyi nyote msipotubu mtaangamia. Mungu aangalii umati kuwa ni mkubwa. Wote ninyi msipotubu mtaangamia, kama alivyoangamiza kizazi cha Nuhu, kama alivyoangamiza kizazi cha Lutu. Mungu aangalie ukubwa wa kusanyiko. Msipotubu ninyi nyote ni mkutano, mtaangamia. Mungu anaangalia roho ya mwanadamu aliyepondeka, aliangalia roho.